Okay, karibu sana. Hii ni Stein TV. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Niko hapa kwa ajili ya kukudondoshea matukio yote makubwa muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu. Si pengine ni hapa hapa Stein TV. Endelea kulike, comment na kushare kazi zetu kwa wengine ili na wao waweze kupata kujua nini ambacho kinaendelea duniani. Unaambiwa bwana, tovuti ya momentstatement.com inauza mashairi na nyimbo za Tupac. Imerekodiwa kipindi cha mwanzo 1990 hadi 1991 kwa kiasi cha shilingi milioni 657.7. Inaripotiwa kiasi hicho ni kwa matumizi ya mtu mmoja mmoja, na wakitaka ipatikane kwa jamii basi mazungumzo yapo na jamaa anauza kabisa, hana mbambamba. Inadaiwa Tupac alitengeneza album na kundi la Jazz pamoja na The Kid ambayo haikutoka kutokana na kifo cha mmoja wa memba wa kundi hilo. Hata hivyo, sio mara ya kwanza kuuzwa kwa vitu vya Tupac. Vitu kama pete ziliuzwa kwa shilingi dola za Kimarekani milioni 1, lakini pia gari lake la BMW iliuzwa kwa dola milioni 1.7, lakini pia ambayo ni sawasawa na bilioni 4.4 za Kitanzania. Mashairi ambayo aliyoandika kwa mkono wake ya wimbo wa Train wa Story yaliwahi kuuzwa kwa shilingi za Kimarekani dola milioni 100, sawasawa na shilingi milioni 262 za Kitanzania .7. Yes, so kama itahitajika kutumika kwa jamii nzima basi pesa itakuwa ndefu zaidi ya hapo, lakini kama kwa mtu mmoja mmoja zinauzwa kwa shilingi milioni 657.7. Ni nani anakwenda kuinunua? Tuendelee kukaa hapa kwa ajili ya update ya leo na ya kesho. Huwezi jua, pengine akapatikana mnunuzi na vitu vikaenda sawa. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV.